Kuelekea kwenye tamasha la Harmonize siku ya Desemba 25, Harmonize bana ameandika statement kibao pale kwenye Insta story yake kuhusiana na tamasha hilo ambapo litafanyika siku hiyo ya Christmas 2022. Kwa hiyo Harmonize kwenye vitu ambavyo ameviandika pale kwenye Insta story, kitu cha kwanza kabisa na kusomea hapa, nitavisoma vyote. Ameanza kwa kusema, "Dear artist, kama nilishakupa hiti hata mmoja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 Desemba hatutaongea tena." Umeona eh? Amesema hivyo Harmonize, kama msanii yeyote ambaye amewahi kufanya naye ngoma ikawa hiti, kama hatonunua meza siku ya show ya Harmonize pale, basi hawataongea tena. Naendelea kwa kusema hii ndio itaonyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu mnaosikiaga. Let's see some love, oya, let's go. Ametagi pale Harmonize 2022 ticket out tomorrow. Umeona eh? Kwa hicho ni kitu ambacho Harmonize amekisema hapa, siku hiyo ndo ataona unafiki wa wasanii ambao sisi tunausikiaga tu. Kama kuna msanii ambaye amewahi kumpa hit na asinunue meza, basi zitakuwa tease kipindi hicho. Ameendelea kwa kuandika kwa mbele kwamba sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia nilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hit. So usiponunua meza au tiketi unaiweka ni kama unanidharau. Hatutaongea walahi birahi. Umeona eh? Wacha tuone Desemba 25 Harmonize 2022. Kwa mbele amesema hata ukiwa na show nje ya Dar es Salaam hiyo tarehe 25 Desemba, nunua meza au tiketi, wape watu, stop playing. Yani Harmonize anaonekana yuko serious na mchongo huu bana. Kwa wale wasanii wote ambao amewahi kufanya nao ngoma zikawa hiti, anawahitaji siku hiyo wawepo, na kama hawatokuja basi hatokaa aongee nao tena, na amewajuza kama watakuwa na show basi wanunue tiketi wawape watu wengine waje pale, stop playing, yani hataki mchezo. Lakini kitu kingine ambacho amesema Harmonize, hatoalika mtu yeyote. Umeona eh? Washikaji zake, marafiki, watu wa Bongo Movie na nini, kama wanampenda kweli na ule upendo sio wa kinafiki, basi inabidi wanunue meza. Yani kipindi hiki hatoalika hata mtu mmoja. Kwa hiyo kama unajijua umekuwa ukialikwa na Harmonize kwa event zake zote, kipindi hiki jiongeze mwenyewe, nunua meza kuonyesha jinsi gani unamsupport Harmonize kwenye muziki wake na siku hiyo ya Harmonize tarehe 25 Desemba 2022 pale Warehouse Oyster Bay Masaki. Harmonize hataki mchezo. Hii hapa hivi ni Entertainment. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao. Hii hapa hivi ni Global TV.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.